Uislamu haujatuwekea sherehe za mwaka mpya. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi sunna, wote hawajatuwekea tushereheke kuingia mwaka mpya wa Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, mubtadia wazushi wanafanya sherehe kubwa ya kusherehekea mwaka mpya, lakini Uislamu haukutuwekea jambo hilo. Hii ni kuonesha kwamba ni uzushi. Waislamu kusherehekea mwaka mpya ni uzushi, ni bid'a munkara. Waislamu wanatakiwa wawache. Ndugu zangu Waislamu, mwanahistoria mkubwa katika Uislamu Ahmad ibn Ali al-Maqrizi alifariki mwaka 845, takriban karne ya 8 na nusu min al-hijra. Anasema katika kitabu chake Al-Mawa'idh wal-I'tibar bidhikri al-khutat wal-athar kwamba jambo la sherehe za mwaka mpya limeanzishwa na hukamu daulati al-Ubaidiyya waliojiita al-Fatimiyya. Hawa ndio waanzilishi wa sherehe za mwaka mpya, na ni hawa hawa waanzilishi wa bid'a sugu ya maulidi. Hukamu daulati al-Ubaidiyya wanaojiita daulatu al-Fatimiyya, hawa ndio waanzilishi wa bid'a hizi, ndio walioanzisha uzushi huu wa kusherehekea kila mwaka mpya unavyoingia, na hawana dalili ndugu zangu Waislamu hata moja, sio katika Qur'an wala Sunna wala maneno ya masahaba wala yoyote katika maulama. Wanafanya kwa akili zao. Dini hii sio akili na maoni ya watu, dini imeshakamilika. Kwa hiyo wanafanya uzushi wa sherehe hizo za mwaka mpya, na hii ni taklidul kuffar, la shaka kwamba hii ni kuwaiga makafiri. Makafiri wana newyear, na wao nao baadhi ya Waislamu mubtadia hawa wanaweka nao newyear ya Uislamu. La hasha, dini imekamilika. Dini yetu haihitaji kuiga, haihitaji kuiga makafiri wala wasiokuwa Waislamu. Hawana haki ndugu zangu Waislamu, ni kuiga makafiri. Halafu hao wanaosherehekea mwaka mpya hawaoni kwamba umri unapungua, wanasherehekea kwenda kaburini haraka haraka. Kupungua, umri unapungua kila unapokuja mwaka mpya, umri unapungua. Sasa vipi wanasherehekea jambo hilo? Wamefanya nini kwa Allah Azza wa Jalla? Wametanguliza nini kwa ajili ya kesho? Inna lanafrahu fil ayami naqtawha wa kullu yawmin madha naqsun min al-umri. Mshairi anasema sisi tunafurahika kwa siku tunazozimaliza. Mtu anafurahika wataka mwisho wa mwezi kila siku, ikifika siku mbili wataka mwisho wa mwezi ufike, siku ile haraka haraka upate pesa za mshahara, lakini ujue kwamba ndio umri unavyopungua. Inna lanafrahu fil ayami naqtawha wa kullu yawmin madha naqsun min al-ajali. Kila siku inavyopungua ndio kupungua kwa umri, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo ni mambo ya kuwaiga makafiri, na Uislamu Mtume sallam anakataza jambo la kuwaiga makafiri. Khaliful yahuda wan nasara. Hadithi nyingi Mtume ana khaliful yahuda wan nasara, wa khalifuni mayahudi na manasara, msiwaige. Sasa wamepata wapi sherehe hizo za mwaka mpya? Yakulu ta'ala am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah walaula kalimatul fasl laqudiya bainahum wa inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Au wanawashirika wa Allah wamewaekea mambo ambayo Allah hajayaruhusu. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah walaula kalimatul fasl laqudiya bainahum. Lau li kalima la kupambanua, lau si kalima hilo la kupambanuliwa kwamba adhabu ni siku ya kiyama, adhabu ni akhira, wangemalizwa hapa hapa, wangehukumiwa hapa hapa na haya mambo ya uzushi wanaoyazusha. Wa inna adh-dhalimin lahum adhabun alim, madhalim wana adhabu chungu kabisa.
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Uislamu haujaweka sherehe za mwaka mpya. Baada ya siku mbili tatu utawaona wazushi wanapelekeana message, kullu amu antum bikhair, kullu amu antum kadha. Huu ni uzushi. Hiyo ndiyo kusherehekea mwaka mpya. Sheikh Albani rahimahullah, muhaddithul asr, aliulizwa kuhusu kalima hili, kullu amu antum bikhair, qala hadhihi tahiyatul kuffar tasarrabat ilaina wa nahnu ghafilun. Haya ni maamkuzi ya kikafiri yamejiingiza kwetu sisi wenyewe tumeghafilika. Hakuna katika Uislamu kullu amu antum bikhair. Ndio hiyo newyear, happynewyear, ndio hiyo. Ndio hiyo tafsiri yake. Kwa hiyo wawache wakome, wazushi wakome na uzushi wao. Ndugu zangu Waislamu, tukumbuke mara kwa mara, tukumbuke mara kwa mara kwamba umri unapopungua kila mmoja wetu anatakiwa afanye zaidi ya amali njema. Hatujui ni wakati gani, ni lini, ni siku gani, ni mwezi gani, ni mwaka gani, hatujui. Kwa hiyo kila mmoja afanye amali njema haraka haraka kabla an yufajiahu almaut. Ndugu zangu Waislamu, si jambo la mchezo, sio jambo la kuchezea chezea. Tutangulize amali njema kwa ajili ya Allah, kesho zitakuja kutufaa amali njema hizi, si kufanya mchezo duniani. Wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, sahahu Sheikh Albani fi sahih targhib, ightanim khamsan qabla khams, shababak qabla haramik, wa sihhatak qabla maradik, wa faraghak qabla shughlik, wa ghinaka qabla faqrik, wa hayataka qabla mautik. Chukua fursa ya mambo matano kabla hayajaja mambo matano ambayo ni kinyume cha yale matano. Shababak kabla haramik, chukua fursa ya kufanya amali njema katika ujana wako kabla ya uzee wako. Ukiwa mzee utashindwa kufanya amali njema nyingi tu, lakini ukiwa kijana una nguvu. Ightanim khamsan qabla khams, shababaka qabla haramik, wa sihhatak qabla maradhik. Chukua fursa ya afya yako kabla ya maradhi yako. Chukua fursa, una nguvu za kufanya taa, fanya taa kabla maradhi hayajafika ukashindwa kufanya taa. Wa faraghak qabla shughlik, nafasi yako kabla ya shughuli yako. Wa ghinaka qabla faqrik, utajiri wako kabla ya ufakiri wako. Tumia utajiri wako kwa ajili ya kwenda kwa Allah azza wa jalla na kufanya amal lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hayatak qabla mautik, chukua fursa ya uhai wako kabla ya kifo chako. Ndugu zangu Waislamu, nasaha na wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo hayo matano kabla hayajaja mambo matano ambayo ni kinyume cha hayo matano yaliyopita. Ndugu zangu Waislamu, يقول الله سبحانه وتعالى في الحديث القدسي الطويل: يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. نسأل المولى سبحانه وتعالى بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.